Imekuwa ni balaa. Yawezekana katika maisha yako hukuoshwa, hakuna jicho lilikuhurumia. Sikia, unaweza ukazaliwa na mama kawa msaliti kwako, unaweza ukazaliwa na baba, baba kawa msaliti, unaweza ukazaliwa na ndugu akawa msaliti, unaweza ukawa na marafiki, marafiki wakawa wasaliti, unaweza kuwa na mume na huyo mume akawa msaliti, unaweza kuwa na mke na huyo mke akawa msaliti, unaweza kuwa na marafiki zako, wenzi wako, wachungaji wenza wakawa wasaliti. Lakini Mungu hakuna siku ataacha walio wake na wale wanaomtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaongea, Mungu alipopita aliwakuta wakigangaa kwenye damu yao, akamwambia hata katika damu ya uwe hai. Kwa jina la Yesu Kristo uwe hai leo. Vyako vilivyokufa, vyako vilivyozimia zima, kila kitu ambacho kilifungwa kwa jina la Yesu Kristo kifunguliwe leo. Kila jambo ambalo lilikataa kwenye maisha yako kwa jina la Kristo Yesu leo viwe hai. Kwa jina la Kristo Yesu naamuru, kwa jina la Kristo Yesu tena naamuru kama nabii, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tena, kila kilichokataa kikubali, kila kilichokufa kiwe hai ndani ya maisha yako. Maisha yako yalikufa. Neno hai, neno hai haliwezi kuwa ambako neno msiba wala kifo hakikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia neno hai ni kusema hapo pia kulikuwa kuna msiba. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia uwe hai. Mpendwa katika Bwana unayenifuata katika siku ya leo, popote unanifuata, popote unanisikiliza, katika hii muda mimi nasema uwe hai, ndoa yako iwe hai, biashara zako ziwe hai, maisha yako yawe hai, nyota yako ya ujana wako iwe hai, uchumba wako uwe hai, uzao wa tumbo lako uwe hai. Hilo tumbo ambalo limejaa misiba limekuwa ni tumbo la kula tu vyakula, bali halijaleta matunda ya ndoa, kama vile imeandikwa uzazi ni matunda ya ndoa. Kwa jina la Yesu Kristo, uhai wa watoto uambatane na hilo tumbo lako, uhai wa ndoa uambatane na maisha yako, uhai wa biashara wa mafanikio, biashara jina iambatane na maisha yako. Nasema tena kwa jina la Yesu Kristo, mimi nasema tena kama nabii na mtume, natabiri juu ya maisha yako, unayenisikiliza, unayenitazama katika hii muda, mimi nasema uwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nasema tena uwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nasema tena uwe hai. Kila kilichokufa kwa maisha yako, masomo yako yalikufa yawe hai, ndoa yako ilikufa iwe hai, uzazi yako ulikufa iwe hai, safari zilizofungwa ziwe hai, watoto wako wawe hai, mume wako awe hai, mke wako awe hai, miradi yako iwe hai, huduma walioifinya wakaifunga kwenye ulimwengu wa giza, kwa jina la Kristo Yesu iwe hai. Kila vilivyokataa viwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize, imani na matendo yako ni neema ya kufungua maisha yako. Nilisema nitaongea maneno mawili. Napanda viwango nikija kukuambia kwamba neno la kwanza ambalo nilikuwa nataka kuliongea, kuna mazingira ambayo uko ndani, na haya mazingira yawezekana yamekuchosha. Haya mazingira yamekufanya uwe mtu ambaye hauna raha. Haya mazingira yamekufanya ukate na tamaa. Yawezekana hata maombi unashindwa kuomba. Yawezekana ni vita imeandama nchi ulimo ndani. Yawezekana sehemu ambayo Unakaa imefungwa na vita. Yawezekana magumu yamewaandama. Yawezekana huduma ile unaoifanya sehemu ambako unafanyizia huduma imekuwa ni changamoto. Yawezekana maishani mwako wewe kuna vitu vimekuandama na leo unasema bora niachane na huyu Mungu. Sikiliza, hakuna aliyeambatana na Mungu akabaki jinsi alivyo. Hakuna aliyemshika Mwenyezi Mungu akamtumikia. Hakuna yule ambaye alishikamana na Mungu akabaki jinsi alivyo. Shikilia imani, usichoke. Haijalishi ni mangapi yanakuzunguka, haijalishi ni mangapi yamesimama kwa maisha yako. Sikia kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari wake wa kwanza. Yusufu aliota ndoto, na katika ndoto zake alipitia magumu, alipitia matatizo, alipitia vita, alipitia changamoto, alipitia mabalaa, alipitia majanga, lakini kila janga lililomkuta Yusufu ilikuwa ni safari ya kumpeleka ikulu. Haleluya! Yawezekana wewe pia yale unayoyapitia ni safari ya kukuongoza mpaka ikulu. Yawezekana magumu unayoyapitia ni njia. Sikia, dhahabu hutengenezwa, husafishwa kwa moto, na wewe ni dhahabu. Haijalishi mangapi yamekuzunguka. Achana na maneno ya watu, achana na kukatishwa tamaa na watu, achana na watu wanaokuzunguka na kukuvunja moyo wewe. Achana na watu wale wanaosimama na kusimanga maneno ya watu isikurudishe nyuma. Yawezekana umekawa kwenye ndoa na leo unachukua uamuzi ya kusema kwamba mimi sijafanikiwa mtoto na maisha yangu imekuwa ya shida, hapa niondoke nende nitafute waganga. Hapana kuamua vibaya mpendwa katika Bwana. Bado Kristo Yesu anaweza, bado Mwenyezi Mungu anaweza, bado neema ya Mungu inaweza. Ongelea neema ya urejesho, kila vilivyokataa kwa maisha yako vitakubali. Ongelea neema ya urejesho, kila vilivyosimama vitakubali. Ni kazi, ni nyumba. Yawezekana maisha ya upangai imekuwa tishio kwako. Yawezekana maisha ambayo unakaa ndani imekuwa balaa, vyombo vimekuandaa, miradi yako haifanikiwe, kila chochote unakifanya unaona kinagonga mwamba. Siku ya leo nasema kama nabii wa Mungu, siku ya leo naongea kama nabii wa Mungu, vyote vilivyokataa, vyote walivyovifunga, vyote walivyovikalia, kila madhabahu iliyoshikilia maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo ninaviamuru kila minyororo, kila makamba, kila uchawi, kila giza iliyoikalia maisha yako iache maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ulipo useme amina. Sehemu ulipo useme amina. Naangalia maisha yako yanaenda kufunguliwa. Naangalia maisha yako, Mungu anaenda tenda neema. Naangalia maisha yako, kuna kitu ambacho